Na hii siku ya jana ambayo mauti yalimkuta, aliahidi mdogo wake kwamba Jumatano takuja nipitie shuleni nikulipie hela ya chakula ndio nije kwa bibi.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Hapa ni katika maeneo ya Chekereni, kata ya Moivaro, jijini Arusha, ambapo tumekuja nyumbani kwa kina binti Elizabeth Frenki ambaye alifariki jana baada ya kukutwa ndani kwake akiwa ameuawa na mwili wake ukiwa na majeraha mbalimbali kwenye sehemu za mwili wake. Tumefika hapa kwa sababu Elizabeth alikuwa anaishi na bibi yake ambaye ana umri wa miaka 91. Bibi yake huyo ndiye alikuwa anamtegemea Eliza kwa kila kitu. Baada ya Eliza kupata kazi maeneo ya mjini, aliamua kuhama ili aishi karibu na kazini. Lakini ameeleza namna ambavyo Eliza ameacha mdogo wake anayesoma kidato cha tatu pamoja na binamu yake vile vile bibi ambaye ndiye alikuwa anamsaidia pia kulipa kodi katika nyumba hii ambayo anaishi. Tumezungumza na bibi, ametueleza, lakini taratibu mbalimbali za maandalizi ya mazishi inafanyika hapa, ambapo taarifa zitakapokamilika tutawaeleza siku ambayo atazikwa Eliza, kwa sababu kwa sasa jeshi la polisi linaendelea na upelelezi juu ya tukio hilo.
Mimi ni bibi yake Elizabeth Frenki Msangi, na nimekaa naye tangu akiwa na miaka 3 mpaka hapa maisha yake yalipotoweka. Ndio tulikuwa tumefikia kiwango cha kumtegemea mimi na wadogo zake. Sasa ndio Mungu amemchukua. Kuanzia miaka 3 nimekaa naye, amesoma mikononi mwangu, amesoma nikapata wafadhili St. Jude, wakanipa msaada, wakanisaidia kuanzia alipoanza darasa la kwanza mpaka alipomaliza chuo Morogoro. Alipomaliza chuo Morogoro, ndio akapata kazi mjini. Hasa ni kama tukawa tunamtegemea. Sasa tumemtegemea, ndio hii imeishia njiani.
Alitoka lini mikononi mwako ndo akaanza kujitegemea mwenyewe, ilikuwa ni mwaka gani?
Hata jaisha miezi 3 alipohama. Yeye alihama ili akae karibu na kazi, maana nauli ilikuwa inakuwa shida kwenda kila siku kurudi jioni, ikawa ni shida ya nauli. Ndio akaamua ahamie mjini. Alipohamia mjini, tukawa tunasali kanisa moja, yaani kila Jumapili tunakutana na tunawasiliana, na kwenye simu tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara.
Alikuwa binti wa namna gani?
Tabia yake sijaona ubaya kabisa, ubaya wake sijawahi kuona tangu nilipokaa naye, sijaona. Maana kuna watoto watukutu, lakini sijawahi kuona. Tabia yake ilikuwa nzuri tu, wala sijawahi kuona rafiki yake wala mchumba wake. Alikuwa bado hajaniambia bibi nimechumbiwa, wala hajaniambia bibi kuna kijana na mawasiliano naye. Hapana, sijawahi. Tulikuwa tunaishi maana alikuwa ameokoka. Mambo yake yalikuwa ni ya kanisa tu. Ila nimeshangaa lipo sikia hichi kitendo kimenishangaza sana, maana alikuwa ana tabia hiyo. Taarifa ya jana, mimi nilikuwa niko kibandani, nikaona watu wanaangalia simu, kila mwenye simu kubwa watu wanajikusanya. Sasa kunieleza waliokopa kutokana na umri wangu, wakaona tukimweleza na wanajua jinsi nimeishi na hao watoto, wakaona huyu bibi ataweza kuanguka afanyeje naye afe. Hawakunieleza, ila akawa msichana mmoja tumezoeana naye sana, Ndio akanionyesha, nikamwambia ni kitu gani watu wanaangalia? Akasema nikuonyeshe bibi, nikamwambia yeye. Kunionyesha nikaona ni Eliza. Nikasikiliza yale maneno walikuwa wanaongea. Kwa kweli nilipaniki, sikuweza hata kusikiliza. Nikamwambia basi imetosha. Ndio nikaanza sasa kupiga simu kwa watoto wangu, yaani kuwajulisha. Wakasema bibi, tumesikia saa nyingi, tulikuwa tunaogopa kuambia. Sasa nimebaki na shida, ameniachia watoto wa kusoma, maana ndio walikuwa wanamtegemea huyu Raheli na Esther. Esther ni binamu yake, ni mtoto wa shangazi, naye mama yake alifariki mwaka huu ni watatu. Lakini tangu mama yake alipofariki, Elisa ndio alikuwa anamwangalia. Maana niko nao hapa hapa. Elisa ndio alikuwa anamwangalia, akimshonea Raheli nguo, anamshonea na Esther. Akinunua kitu wanakula wote. Kama ni mambo ya shule anawalipia wote, ambalo sitaliweza kwa kweli. Mungu anitetee tu.
Mara ya mwisho alikuja lini hapa? Na
Elisa mara ya mwisho Jumapili tulikuwa naye kanisani, akanipa na 5,000, maana nilimwambia nyumbani hatuna mboga. Akasema bibi, na 10,000 tu tugawane hii. Akashinja akanipa 5,000 na akabaki na 5,000. Jumapili alikuwa ananiangalia, alikuwa anawaza anitafutie mahali pa kuishi. Sasa alikuwa hajafanikiwa, alikuwa anataka anitafutie kiwanja ajenge. Sasa ikawa malengo hajafikia. Hiyo ni kitu alikuwa ameandaa kwenye moyo wake. Hapa niko kupangisha hii nyumba. Hii nyumba nimepangisha. Nilipiaka 20,000. Hichi chumba 10,000, hicho chumba 10,000.
Wakati mwingine alikuwa anakulipia wewe yeye?
Kama nimeshindwa analipa, maana sinauza vinyanya pale Shekereni. Kuna nauza vinyanya, nauza vitunguu, vitu vidogo vidogo, yani sado sado maana yake. Kwa hiyo ilikuwa nalipa. Nikishindwa ananilipia. Kesi mimi ni mtu na kifua cha pumu. Sikoki kuni, sikoki mafuta hata. Alikuwa ananinunulia kesi hii iliyobebwa hapa. Yeye ndio aliyonunua. Ikiisha tu, hata kama ana hela anakopa, anasema chukua. Kwa hiyo ilikuwa ni tegemezi langu. Mamake na babake wako, hata babake si yuko hapa, wako Babati. Wako Babati. Yaani kusudi la kuwachukua watoto ni kwa sababu kule hakuna shule zenye motisha wa masomo. Kule ni sawa na mahali hakuna motisha wa masomo. Nikaona sasa niko hapa Arusha, si nikae na mtoto asome. Mmoja anasoma hapa Changarawe, mwingine anasoma Olomito sekondari, yuko form 3. Na hii siku ya jana ambayo mauti yalimkuta, aliahidi mdogo wake kwamba Jumatano takuja nipitie shuleni nikulipie hela ya chakula ndio nije kwa bibi. Yaani apitie shuleni Olomito. Hata mtoto alipotoka shuleni alipokuta watu wamejaa hapa nje, alifikiri dada yake amekuja. Kwangu kila kitu, na kwa wadogo zake ni kila kitu. Wanisapoti kwa sababu sasa nitafanyaje? Mimi mwenyewe ni mtu nimezaliwa 35 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa pili. Ukishusha mahesabu mpaka leo 2026 ni miaka mingapi? Kwenye 90 na. Sasa ni mtu wa kutegemewa kweli na hao watu. Bado niko kwenye nyumba ya watu. Bado hao wananitegemea. Mmoja ndio huyo ana wazazi. Huyo ana wazazi naye hawana uwezo. Hebu niambie. Kwa kweli niliona kwenye waliporusha kwenye simu.
Nikaangalia, nikaona kuna baba alikuwa anaongea hapo, akasema amepigwa na kitu cha ncha kali, wakazungusha hivi kikakata shingo. Na ule mwana bodaboda alikuwa anasema mimi sikupata simu ya Eliza ili nimchukue. Sasa nilipaniki, unajua kitu cha sampuli hiyo ni lazima upaniki. Sikusikiliza vizuri na sijataka tena kuangalia. Na mdogo wake alipoenda kumchukua, naye ni mdogo sana, hajawahi kuona mtu aliyokufa, na ule ni dada yake tumbo moja, naye hajaweza kunieleza, maana naye alipaniki, maana alipotoka huko kuja kufika hapa akabaki naye analia. Sasa tukawa wote tunalia, nani atamsaidia mwenzake? Yakabaki hivyo hivyo mpaka leo. Leo nikabaki sasa ninapika simu babake, maana ameshatoka babake ameenda mpaka huko Usa, wakaniambia tuko Usa tangu warudi hata sijawauliza. Sasa hata kama alimkosea singe achana naye tu, hata kama walikuwa wana mawasiliano singeachana naye, kwa vile hatuna uhakika kama ni mtu alimuonea wivu akamfamia, hatuwezi kujua. Hata kama alimkosea ingemwacha, ingemtoa roho. Polisi mtafute huyo mtu, kwa sababu ni kitendo kichungu sana kama hicho, ni kitendo kichungu sana. Hii serikali ya Tanzania iwe inaangalia, maana hii ni kuonea wanyonge wasiokuwa na uwezo ni kuonea wanyonge wasiokuwa na uwezo. Serikali ya Tanzania jamani, ihurumie wanyonge, maana sasa kama mimi nimebaki na kikunyata, sina mbele wala nyuma. Huo ulikuwa ni msaada wangu. Huoni shetani amenifua nguo nikabaki uchi. Shetani amenifua nguo nikabaki uchi. Tamlilia nani sasa? Au hata kama watapata msaada wasome, watanikuta. Kwanza hili tishio, sinaomba Mungu tu